Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Farida Mohamed Ameri kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar University. Kuna umuhimu wa mwanamke kumwezesha kuingia katika masuala mazima ya uongozi. Kwanza, yeye mwenyewe kama mwanamke kuwa ambasada kwa wengine. Naamini ya kwamba mwanamke mmoja anaweza kuwa ni chachu ya maendeleo katika wanawake wengi ambao wanamzunguka. Lakini pia sababu nyingine kwamba kutoa elimu ile ambayo inayostahiki. Naamini ya kwamba mwanamke anapokuwa kiongozi anaweza kutoa elimu na elimu hiyo ikawanufaisha watu wengi ambao wanamzunguka. Lakini pia kutatua changamoto, kutafuta changamoto zinazowakabili, lakini pia kuzitatua changamoto hizo. Mwanamke anapokuwa kiongozi katika sehemu husika au katika jamii husika, lazima atatatua au ana uwezo wa kutatua zile changamoto ambazo zinawakabili watu hao katika eneo hilo na pia kuzitafutia ufumbuzi. Mfano, sio mwanaume ambaye anaweza akaingia katika baadhi ya masuala, mfano tuchukulie ni leba. Kwa hiyo mwanamke yeye anakuwa na ule uoni au ana ule uwezo wa kutambua changamoto gani anazifesi mwanamke akiwa katika nafasi ile au katika sehemu ile, lakini pia kuzisemea changamoto zile katika mnasaba wa watu na baadaye kuzitafutia ufumbuzi kwa hatua moja ama nyingine. Lakini pia mwanamke kama mwanamke anaongeza ile kujiamini katika jamii yake husika. Inapotokezea vipi naweza sema kwamba mwanamke anaongeza ile kujiamini? Mwanamke anapokuwa kiongozi anakuwa ni chachu kwa wale watu wengine kumfikishia changamoto zao ambazo wanazikumba wao kama wao, lakini pia kuwatatulia. Kwa hiyo mwanamke kama mwanamke anaongeza kujiamini katika hali hiyo. Kwa upande wangu mimi naona kwamba upo umuhimu kwa mwanamke kujiamini katika masuala mazima ya uongozi.